Ladies and gentlemen, mambo yamekuwa bana hot zaidi, mambo yameendelea kuwa ya moto sana na mambo yameendelea kuwa yenye kuvutana hapa na pale. Mjadala umekuwa mkubwa baina ya Lukamba pamoja na Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Lavidavi. Lakini pia Lukamba alishawahi kuwa mpiga picha au videographer wa msanii kutoka WCB, namzungumzia Diamond, baada ya jana Baba Levo kuweza kufunguka kwamba baadhi ya wasanii ambao au watu wa karibu waliowahi kuwa karibu na Diamond maisha yao yamekuwa magumu sana kulinganisha na walivyoweza kutoka katika rebo hiyo. So Diva ameingilia kati mjadala huo na kumtaka Lukamba kuweza kutoa shukrani zake kwa Diamond kwa yale yote ambayo amemfanyia, yale yote mema ambayo alikuwa ameweza kumwekea katika maisha yake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond ameweza kuvifanya kwake Lukamba. So mjadala huo umeendelea kuzua gumzo na Lukamba kupitia IG yake Instagram alijibu kwa kusema, walipeni watu vizuri bwana, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Mashamshamu mashamshamu ya nyoko, nani atakula ustaa? Ustaa bila hela, hakuna wa kunishusha hapa. Na wakumbusha tu, naitwa kaka wa taifa. Uongo uongo tu, kuongopea watu, wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba wa Marekani, si mna hela. Kila mtu afe na chake, wanafiki nyie, na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. So akaja kusema tena, imagine madensa wamehaswa miaka 10 bila chochote, maskini mpaka wamekimbia zao Marekani, mwaka mmoja washajenga, wamekufa njaa maskini Papillon, sijui tu hao hujawaona, ni Lukamba tu, staki shobo jamani. Then akaandika ujumbe mwingine kwa kusema, then Diva akaja kureply kwa kuweza kuandika, Diva akaandika, mdogo wangu Lukamba, wema huwa uozi, regardless, listen up. Watu tumeacha kazi sehemu na tunaendelea ona watu hao ni familia, sababu wana mchango mkubwa katika maisha yetu kufikia tulipofikia. Beba yaliyo mema, ishi nayo. Lukamba na kuita mara tatu. Kumbuka kwamba Diamond alikutendea wema sana na haipasi kusahau safari zako zilizovuka mipaka. Ulienda hadi Marekani na nchi ya nchi zingine, hazikuwezekana bila msaada wa Diamond. Aliwezesha kutoa fursa ambazo zilikufungua milango ya kushirikiana na wasanii wakubwa duniani. Kupiga picha na wasanii hao wakiwa na Diamond ni kitu kikubwa sana. Hii ilikuwa hadithi ya mafanikio ambayo inakumbusha umuhimu wa kutambua wema na msaada ambao unakuja katika njia ya pili hata wakati usiotarajia. Usikose kumbuka mchango wake. Kusema vibaya kisa mtu mmoja kukutaja kwenye njia yake wakati yuko katika eneo lake la kazi sio sawa. Kuingiza wote ni kukosa adabu. Dumisha wema na watu waliokutendea. Huo ni ukumbusho wa jinsi uhusiano, msaada mzuri unavyoweza kubadilisha maisha na kuleta mafanikio makubwa. Sio vizuri stop kumwongelea Diamond, hivyo mheshimu sana na kuna siku utamkumbuka. Mbona nchi za wenzetu huwa wana appreciate sana, sijui wabongo huwa tunaferi wapi. Mpe maua yake mtu anayestahili. You know, ulijulikana kupitia Diamond. Be thankful. Jamani, learn be positive once anytime I say. Ni Diva the Boss kupitia IG bana amezungumza hivyo kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu yako.